Wizara yangu kwa maana ya Wizara ya Maliasili na Utalii ndio tumebeba jukumu la kuadhimisha siku ya kumbukizi ya miaka 100 ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kumbukizi hili linafanywa kwa kuadhimisha mambo mengi. Tunajaribu kumwenzi Baba wa Taifa kwa kufanya mambo ambayo alitusimamia na kutuambia tuyafanye na tuyatende na kuyatekeleza pia. Kwa hiyo katika kuadhimisha hii miaka 100, kilele chake kitakuwa miaka 100 ya kumbukizi ya hayati Baba wa Taifa, kilele chake kitakuwa tarehe 13 mwezi wa 4, na yatafanyikia kumbukizi, kilele chake kitafanyikia Butiama. Nipende tu kuziasa taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zingine na Watanzania wote kwa ujumla kwamba Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere ni baba wa taifa letu, alipigana mpaka akapata uhuru wa taifa letu, na tunapofanya kumbukizi ya kumkumbuka miaka 100 toka kuzaliwa kwake, ni wajibu wa kila Mtanzania kuhakikisha tuna play part katika tushiriki kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni waenzi wa Tanzania wote kwa ujumla kwamba siku ya tarehe 13 ndio itakuwa siku ya kumbukizi. Kwa hiyo tujitahidi katika hali yoyote ile, kila mmoja wetu ashiriki kwa namna moja au nyingine. Kama kutakuwa kwenye midahalo tunatakiwa tuende, kutakuwa pia watu walioishi na Baba wa Taifa, waliofanya kazi naye watahojiwa pia na vyombo vya habari katika kumwelezea, ili kusudi, maanake kizazi kipya sasa hivi kuna vijana wengi ambao hawaelewi Baba wa Taifa alifanya nini, ili kusudi, lakini pia kuweza kuvuta taswira kila mtu aweze kumfahamu na kumtambua na kujua nini marehemu Baba wa Taifa alifanya.